Kesi za kupinga uamuzi wa mahakama kuu uliobatilisha mchakato wa BBI sasa zitasikilizwa kati ya tarehe 29 mwezi huu wa Juni hadi tarehe 2 mwezi ujao wa Julai. Rais wa mahakama ya rufaa Daniel Musinga ametoa mwongozo huu wakati wa kikao cha kupanga kesi, ambapo pia ametangaza kuwa kesi zitashughulikiwa na majaji 7 kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Majaji Roselyn Nambuye na Hannah Okwengu waliungana na rais wao Daniel Musinga katika kikao cha kupanga mustakabali wa namna kesi hiyo itakavyoendeshwa. Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga, kamati ya BBI, mwanasheria mkuu na tume ya IEBC wote wakikata rufaa kuhusu uamuzi wa mahakama kuu uliositisha mchakato wa BBI.
The appeal shall be heard on 29th and 30th of June 2021 and 1st and 2nd of July 2021 by a bench of 7 judges of the court.
Kila mhusika atapata saa 2 kuwasilisha kesi yake, waliokata rufaa wakipata dakika 30 zaidi kila mmoja kabla ya kufungwa kwa kesi ili kujibu. Tume ya IEBC ilikuwa imeomba mahakama kusitisha utekelezaji wa uamuzi wa mahakama kuu kuhusiana na kazi zake za kawaida, kwani mahakama iliashiria IEBC haina idadi ya kutosha ya makamishna. Jaji Musinga akisema IEBC iendelee na kazi zake za kisheria, lakini wasiandae chochote kuhusu kura ya maamuzi inayotokana na mchakato wa BBI. Kati ya sasa hadi tarehe 29 Juni, mawakili husika katika kesi kwenye mahakama ya rufaa watahitajika kuwasilisha nakala za malalamishi na kauli zao kwa mawakili wenza, naye Jaji Daniel Musinga akitafuta majaji 7 watakaobuni jopo. Kwa sasa mahakama ya rufaa ina majaji 13 pekee baada ya Martha Koome na William Ouko kuondoka kuelekea mahakama ya juu, Koome akiwa jaji mkuu. Kabla ya jaji mkuu David Maraga kustaafu, alibuni kamati iliyohusisha majaji wawili wa mahakama ya rufaa kushauri tume ya idara ya mahakama JSC kuhusu pendekezo la BBI kuwa msimamizi mkuu wa malalamishi ya umma ateuliwe na rais. Kamati hiyo ilipendekeza afisa kama huyo ateuliwe na JSC wala sio rais wa taifa. Jaji Musinga akiwataka mawakili kueleza iwapo wana tatizo iwapo majaji Hannah Okwengu na Kathurima M'Inoti watajumuishwa kwa jopo la majaji 7.
If any party is uncomfortable with the participation of the two judges in these proceedings for the aforesaid reason, may so indicate at this early stage.
On behalf of the Building Bridges Initiative Secretariat and the Honorable Raila Amolo Odinga, we have no objections.
Wakati huo huo, matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu kazi za mahakama hapo jana wakati wa sherehe za madaraka yalikosolewa na baadhi ya mawakili.
From the nullification of a presidential election in 2017 to an attempt to stop the will of the people as expressed through the BBI, the judiciary has indeed tested our constitutional limits.
Please allow the court to make a fair, properly informed decision without unnecessary attacks, comments by all concerned.
Kesi hiyo itasikilizwa chini ya vyandarua katika uwanja wa mahakama ya juu kwa kuzingatia kanuni za kukabili maambukizi ya korona. Sam Gituku, runinga ya Citizen.